Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, bado tuko hapa BSS msimu wa 14. Wamejitokeza washiriki mbalimbali ambao wanakuja kuhakikisha wanapambania namba, lakini pia wanapata ushindi pia. Niko na ndugu yangu Masai hapa. Mambo vipi bro?
E bwana, fresh.
Au sio?
Yeah.
Mimi ni kama mara ya pili nafanya na wewe interview. Wewe hii ni mara yako ya ngapi kuwepo hapa?
Hii ni mara yangu ya pili kuwepo kushiriki BSS. Mara ya kwanza nilishiriki 2021. Yeah.
2021 kabisa, na eneo lilikuwa ni hili hili kabisa.
Ndio. Eneo ni hili hili Makumbusho.
Nakumbuka. Nataka nijue nini kilifanya usiendelee na BSS kwa maana ya kupita, nini kilikukwamisha?
Kilichonikwamisha, unajua majaji hawakoseagi. Majaji wanaangalia vitu vingi, japokuwa kwenye mitandao walisema kwamba nimefanya vizuri, Amazing Masai kafanya vizuri, kafanya vizuri, kwa nini ametolewa? Lakini wao hawakujua kitu gani kilichonitoa. Lakini kilichonifanya nitoke kwenye lile shindano ile 2021 ni kwamba nilifanya kitu kinachofanana na nilichofanya mwanzo. Kwa hiyo ukifanya kitu kinachofanana kwa mara ya pili utaonekana kama huna ubunifu. Ya, ndio maana nilitolewa kwenye shindano. Kwa maana hiyo mwanzo nimeingia na ngoma, ilitakiwa nisiingie na ngoma tena. Ya, ilitakiwa niingie na kitu kingine tofauti.
Kabisa.
Ya.
Leo umejiandaa, umefanyia masahihisho yale ambayo uliyakosea mwaka 2021. Nini sasa unaenda kuambia leo mashabiki zako, watu wamekumisi ujue Amazing Masai, nini unaenda kuwafanyia leo?
Leo hii mashabiki zangu kama mnavyoona hapa nimebuni kitu amazing sana. Hii ni zawadi kutoka Mabibo sokoni, na ndio maana unamwona huyu dada kanibeba hapa, nipo kwenye kikapu, kanitoa Mabibo sokoni. Yeah, nawakilisha Mabibo sokoni. Amazing Masai, yeah.
Na leo wanaenda kuona moto wako
Leo naenda kuona moto wangu. Nitaonyesha vitu amazing kama ilivyo jina langu Amazing Masai.
kabisa. Amazing Masai kipindi kile nadhani ilikuwa ni amapiano kama sikosei, ndio amapiano zinaingia na ulitisha na mapiano, ilikuwa kama sikosei Harmonize, kama sikosei kipindi kile.
Ya, ni kweli kabisa nilimba ile teacher ya Harmonize, lakini round hii nimekuja na vitu vingine.
Tupe kidogo, kuna mtu anakusikiliza anasema, unajua kuna wengine ndo wanakuona kwa mara ya kwanza, wanataka wakufahamu vyema, ehe, ndo wanajiandaa, barana nusu linakuja.
Asante mama, he, asante mama, ah. Asante mama Afrika, asante dokta we. Asante mama, he, asante mama, ah. Asante Chifu Hangaya. Asante mama ye. Asante mama kwa kuwa unatupenda Simba ende Yanga. Asante mama kwa kuwa unatuongoza Zenji ende Bara. Umeboresha vituo vya afya, umehakikisha maji tunapata, diplomasia umeboresha, wawekezaji sasa wanamwagika kadri siku zinavyosogea. Tumeona uchumi kuimarika kupitia Royal Tour. Cheki watalii wanavyomiminika we. Ya hatari.
Hiyo ni hatari. Hiyo ni ya mama yetu Samia.
Ya hiyo ya kwa heshima na taadhima kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ya, nampenda sana, ndio maana nimeamua kufanya jambo juu yake.
Leo umeamua kufanya jambo juu yake
Najua ili atambue kwamba BSS tunatambua uwepo wake.
kabisa.
Ya.
Na pia achana na hivyo, lakini pia anafanya kazi nzuri
Anafanya kazi nzuri, umo ndani kwenye huu wimbo nimeimba vitu vingi vizuri. Ya, vyote vizuri ambavyo amevifanya nimeviimba.
kabisa. Jambo kubwa, nataka nijue gharama si mdoli ulioubeba ni gharama kiasi gani na inawezekanaje ukaweza kuafford hizo gharama
Kwa hiyo aha, hizo gharama nimetumia 150,000.
kumtafuta uwe mdoli yani.
Kwa sababu huyo nimemdesign mwenyewe, kwa hiyo nimenunua mdoli, nikanunua nguo na nini, vitu vingi. Ya, mpaka anakamilika hivyo, mawigi nini, ya.
Sawa sawa, jambo kubwa sana. Leo unajiona wapi kwenye kushinda?
Kwa leo unajua mtu unavyoshiriki Bongo Star Search sio lazima uwe mshindi. Kikubwa ni kutangaza kile kipaji ambacho upo nacho.
Mungu amekubariki nacho.
Ya.
Ndio.
Kabisa. Kitu kingine yani tofauti na hiyo ya Mama Samia, kama kuna ukiambiwa bana mtupe ladha nyingine labda ya wimbo wowote na kitu kama hicho.
Aha. Uhu ni ushamba. Uhu ni ushamba. Uhu ni ushamba. Uhu ni ushamba. Kitambaa cha sofa kashona suti. Uhu ni ushamba. Kukua kwake anatumia manati. Uhu ni ushamba. Mtoto wa kiume kuvaa vikuku. Uhu ni ushamba. Kupika makande kwenye sikuku. Uhu ni ushamba. Inakuja hiyo. Ati inakuja hiyo baba la baba. Inakuja hiyo. Ati inakuja hiyo mama la mama.
Huu ni ushamba.
Hiyo inaitwa
Ni kama watu wanayakoroga hivi.
Ya,
Wanaamua kuwasaisha. Au sio?
Ya.
Amazing.
Lakini pia mimi nina cheti cha muziki. Kwa Record label jamani, record label.
Kabisa. Wakuone.
Wanione mimi ni msanii, naitwa Yusufu Mchala. Ehe, hayo ndio majina yangu ya kiserikali ndio.
Kwa hiyo inabidi wakuone lebo wakupe. Ni lebo ipi ambayo unatamani kati ya WCB labda na Konde Gang pale? Ipi ukiipata unaweza kusema yes, hii inaweza
Ni lebo yote mimi naweza kufanya nayo kazi. Mtu yoyote ambaye ana yani management yoyote ile mimi naweza kufanya nayo kazi ya.
Kabisa.
Yeah.
Amazing Masai ni kati ya washiriki ambao 2021 mlifanya vizuri kwa maana ya social media zilikupokea vizuri. Hakuna namna yoyote ulipata lebo au watu kutafuta kufanya nao kazi?
Hapana, ni mimi mwenyewe nilijiweka mbali kutokana na nilikuwa mvivu sana kwenye media, kwenye kucheza na mitandao, kwenye simu ya. Kwa hiyo mtu unapokuwa Instagram haupo, Facebook haupo, Ni ngumu mtu kukuona ya.
ngumu mtu kukupata.
Lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi naonekana kwenye media, watu wananiona, kwa hiyo na namba zangu za simu nazitaja. Kwa hiyo naamini uhakika upo, haitakuwa kama ilivyokuwa mwaka ule uliopita.
Kabisa.
Yeah.
Tumalize. Tumalize kwa maana ya kwamba bado upo na tutaendelea kupiga story. Nataka uambie namna gani mtu anaweza kukupata akiamua kukusupport.
Aha. Kwa ambaye anahitaji kunisapoti, namba zangu za simu ni 0745 36 59 57. Lakini kwa upande wa social media
social media,